Haya, tunaanza patanisho rasmi na ningependa kumpigia huyu ndugu Aaron. Aaron yeye ameandikwa kazi vizuri,
Please enter your complete PIN number.
dereva wa lori, alafu anapata kazi kwa rafiki yake, anatoka anaenda hiyo kazi, anawacha kazi ya mdosi. Imeleta shida. Na ni mambo hufanyika. Mambo umeajiri mtu vizuri. Na tumewahi kuwa na kesi kama hii nakumbuka. We Aaron, habari gani?
Mzuri.
Sasa we unaacha gari ya mdosi unaenda kwa gari ya rafiki jamani.
Eh. Eh.
Hii ni lori aina gani? Ni tipa?
Ni tipa.
Tipa aina gani? Tata ama gani hiyo?
Data.
Ulikuwa unapeleka nini? Mchanga, kokoto ama nini?
Yote mchanga, kokoto na mawe.
Sasa ikakuwaje ndugu yangu?
Kuna jamaa mwingine best yangu alikuwa anakuja mahali nilikuwa nafanya kazi, akaona vile nilikuwa nafanya. Akaona vile nilikuwa nafanya kazi na akawa amefurahishwa. Akaniambia atanipea pesa mzuri na gari yake ni mpya kuliko hii nilikuwa naendesha. Sasa nikaingia box hivyo nikakubali, nikaenda bila kuambia mdosi. Nikafanya fanya na yeye mwezi mmoja. Akawa nipe ile pesa alikuwa ameniambia.
Haya, jamaa kakugeuka.
Sasa naye nikaona hiyo kazi yake singeweza. Nikawacha sasa kurudi kwa mdosi. Hakuwa anataka story yangu. Sasa mpaka saa hii okay, ananisalimia lakini unaona kuna ubaya iko ndani. Na yeye ndiye ako na gari saa hii. Sasa nilikuwa naomba kama ingewezekana niongee na yeye. Nione kama atanirejesha kazi.
We? He. Lakini umeregret kwamba tamaa ni mbaya.
Sana sana kwanza.
Kwa sababu ulikuwa na tamaa, ulikuwa na kazi mzuri, jamaa anakulipa vizuri, kazi unaelewa vizuri, jamaa anakuja na kudanganya chako na gari mpya KDB. Ati sasa tukuje pale, kumbe jamaa anakuadaa tu akunyang'anye, akutoe kutoka kwa ule jamaa.
Ni hivyo alikuwa anataka.
Sasa itakuwaje? Umesema huwa mnakutana lakini hamuongeleshani.
Tunakutana tu tunasalimiana, anaenda shughuli zake na mimi ninaenda, nikijaribu kumuongelesha ni kama ana time yangu.
Hana interest hata kidogo. Hata mimi ningekuwa mdosi, mimi pia ningefanya hivyo ndugu yangu bana. Utaniachaje? Unaenda kwa jamaa mwingine hata uniambii. Si hata ungemwambia mdosi wacha nijaribu kitu kingine hapa. Ikienda vizuri itakuwa sawa, lakini isipoenda vizuri naweza tutaangalia vile naweza rudi.
Ni mara yangu ya kwanza, haijaitokea tena kesi kama hiyo katika hii kazi yangu nafanya.
Na umekaa na huyu mdosi kwa miaka muda gani?
Nimekaa na yeye almost 7 months.
7 months eh? Okay. Kwa hivyo ungependa kuweza kumwomba msamaha eh?
Nilikuwa nataka nimuombe msamaha.
Haya, shikilia hapo kidogo namtafuta baada ya muda usio mrefu eh?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali. Tulia tu kidogo nitafute huyo mdosi wako. Haya, wacha nimpigie bwana John Mwangi tusikie anasemaje
Please enter your complete PIN number.
ili huyu jamaa aweze kupata funzo pia. Na najua wengi ambao wanasikiza ni madereva wa malori, magari za matatu, na labda umewahi kupitia masaibu kama haya. Tamaa inakuingia.
Hello?
Mwangi, habari gani?
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Kuna dereva moja hapa anasema alikuwa dereva wa gari lako
Ehe.
na anasema aliacha kazi bila kukujulisha na akamua akaenda kwa kazi nyingine.
Mhm.
Kumbe hiyo kazi jamaa alikuwa amemdanganya tu, hakuwa analipwa.
Okay.
Sasa anasema ana regret kwa nini aliacha kazi yako pale. So ametutumia SMS hapa Radio Jambo tuweze kumpatanisha na wewe ili aweze kurejesha uhusiano.
Ehe.
So unamjua huyu bwana Aaron Gikuno?
Najua Haron.
Alikuwa dere wako eh?
Eh.
Na inaonekana tamaa ilimuingia ati gari mpya imetokea. Akaenda kwa hiyo gari. Sasa ametulilia hapa anasema tumsaidie.
Ehe.
Hata yuko hapa kwa line, yuko hapa kwa line. Aaron, hebu ongea na mdosi wako, ongea mdosi wako ombe msamaha asikie.
Yes.
Hello.
Ni aje Aaron?
Poa sana tajiri.
Kwani umeamua aje bwana?
Nimekuwa nikifikiria sana siku mingi, lakini nashindwa vile naweza kuapproach. Nilikukosea.
Sasa huku kunaendaga aje?
Sasa nikasema labda nimefikiria nikasema labda nijaribu huku Radio Jambo, huenda wanaweza nisaidia juu wenyewe nimeshindwa vile naweza kuapproach nikuombe msamaha, nilikukosea mani na sikupenda kwangu.
Wenyewe ulikosa. Unajua nilikuwa nimekuambia hata mimi nilianza hivyo chini tu, si kuanza na gari mpya, nilianza polepole. But every time nilikuwa naacha kazi, I used to kuambia msee naenda kujaribu mahali mpya, ikiivana sawa, ikikosa mazee narudi, juu kila mtu anatafuta mahali kupoa job. Sasa wewe unaamuka unaenda, uchukui simu, unadanganya wewe ni mgonjwa.
Sikujua
Ai, boss.
huyu jamaa alikuja akanidanganya, yenyewe kile alikuwa amenidanganya kufikiria mara mbili, yaani niliamua tu once.
Okay.
Lakini naomba tu nisamie na ikiwezekana unirudishe kazi. Sitakufanyia hivyo siku nyingine haki.
Hata pengine ukuje tukuamue kwanza, lori imekwama hapa Pulunga, tukiongeaga hiyo maneno.
Gori, lori imekwama.
Tumekwama hapa, imenyesha mbaya mbovu.
Oh, hii mvua imeleta shida eh?
Tuko huku Pulunga tumekwama. Mi sina shida na jamaa, tuko tu sawa, ni ile unajua lazima ufeel ka uchungu kidogo, but mi niko tu poa, mi sina shida.
Kwanza Mwangi, wacheni niwapigie story.
Yeah.
Unajua hii biashara yenu hata mimi nimewahi kuifanya siku moja eh? Mimi pia kuna kitu kama hili ilinifanyikia. Lori ambayo nilikuwa nimenunua pale na ilikuwa nafanya hiyo biashara zamani kidogo eh? Nilikuwa na dereva. Huyu dereva alikuwa anaambiwa usipige shortcut. Na hapa tu Mlolongo. Ye siku moja akaamua akapiga shortcut fulani kwenda kutani ile tani ya kuingia hapo Mombasa Road.
Yes.
Jamaa akaangusha lori chini bwana.
Wow.
Lori kalala side. Alafu unajua alifanya nini? Alienda na kifungu na akapotea na kazima simu. Sasa unapigiwa simu. Mimi niko patanisho lakini napigiwa simu. We, unajua lori yako imeanguka Mombasa Road na dereva haonekani.
Inakata mtu tumbo mbaya sana ba.
Alafu polisi wakienda waichukue lori, unajua hiyo ni fine ilikuwa ni sijui ni 100,000, you can imagine.
Yeah.
Unapigwa fine na inaenda. Kwa hivyo mimi naelewa ile kitu ambayo unapitia wewe kama mwenye kazi hapo. Alafu dereva anafanya kitu kama hiyo. Kwa hivyo naomba bwana Aaron tafadhali, ikiwa kuna mtu amekuamini na kazi na amekupatia kazi na umeaminiana na kulipa vizuri na shughuli inaendelea vizuri, mtu kama huyo usimtoroke ovyo ovyo.
Yes. Yeah. Yeah. Sitarudi.
Hata kama kuna kitu imetokea, mnaongea, alafu unaenda kwa roho nzuri, ili chochote kikitokea, hata ukirudi anakurudisha na roho safi.
Ni sawa.
Lakini nimefurahi kwamba Mwangi vile anazungumza ni mtu wa roho safi, amekubali, unaweza rudi. Lakini lazima kupime pime kwa sababu gari imekwama, enda ufanye ujuzi wako, toe hiyo lori hapo.
Sawa then.
Ni sawa Mwangi?
Sawa bro, thanks.
Kwa hivyo akuje muweze kujadiliana hapo vile mtaweza kuendelea na kazi eh?
Yeah, sina maneno, niko sawa tu.
Hauna maneno na yeye. Anashukuru sana Mwangi, nashukuru sana. Kwa hivyo Aaron, haya maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mwangi tukimalizia, mwambie tafadhali, kwa sababu ako na shida ya gari hapo, anataka kuendelea na kazi.
Yes. Ukinipea opportunity ya pili,
Yes sir.
sitarudia tena hiyo makosa siku nyingine, wacha ikuwe ya mwisho.
Sawa sawa.
Okay.
Haya, asante.
Ah, poa poa, thanks.
Haya, Mwangi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia?
Naambia tu unajua si ni vijana wadogo ndio tunatafuta. Ya, na mtu anzagi na gari mpya, hata yeye kesho anaweza pata mzee tu kama hii, na anataka pia huyo mtu mwenye atampea job amheshimu.
Kweli.
So akirudi job tu akue alikuwa tu jamaa mpoa, sijui ni saitani gani imeshika yeye, lakini I believe atabadilika.
Ni tamaa tu, tamaa hii tamaa, tamaa tu. Lakini nafurahi kwamba ameweza kuomba msamaha na atabadilika.
Safi.
Haya, asanteni sana. Nashukuru sana Mwangi na pamoja na Aaron. Asanteni sana, mpigiane simu muendelee na mambo yenu eh.
Okay.
Poa poa, thanks.
Asante sana na Mungu awabariki. Haya, hiyo biashara naielewa sana na naelewa kile Mwangi alikuwa anapitia hapo baada ya huyu jamaa kutoka, na ndio maana nafurahi kwamba ameweza kupatana na natumai kwamba mambo itakuwa shwari baada ya pale, na Aaron anafurahi kwamba anarudi kazi baada ya kupambana na baada ya kuileta kesi yake hapa Radio Jambo. Nashukuru sana na Mungu awabariki.